Sana tena sana. Wakolosai ile sura ya pili, kitu ambacho tunatakiwa tujijenge, tunatakiwa tujijenge kwenye misingi ya imani. Ukiwa unaishi hapa duniani na mwanadamu ambaye ana asili ya kukosa shukrani, lazima ujijenge kwenye misingi ya imani. Wakolosai ile sura ya pili na ule mstari wa 7, Biblia imeandikwa. Wakolosai ile sura ya pili na ule mstari wa 7, Biblia imeandikwa. Wakolosai ile sura ya pili na ule mstari wa 7, Biblia imeandikwa, wenye shina la wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani. Mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Wenye shina la wenye kujengwa katika yeye. Ukiongelea shina, unaongelea misingi. Unaongelea misingi. Wenye misingi waliojengwa kwa imani, wenye misingi waliojengwa katika yeye. Yeye nani? Yeye Mungu aliye hai. Wale waliojengwa katika misingi. Misingi ipi unaijengwa kama Mkristo? Mkristo anajengwa kwa misingi ya neno la Mungu. Mafundisho tunayekufundisha, ninayekufundisha ni msingi ninayekujengea. This is the foundation I building to you. Na kujengea msingi kwa ajili ya Mungu. Na msingi ambao nakujengea ni msingi ambao utakuimarisha wewe na utakuwa imara katika imani, imara kwa imani. Utakuwa imara kwa imani kama mlivyofundishwa misingi ile ambayo nimekufundisha, nimekujenga na nikakujenga, itakayekufanya uwe imara ni imani. Na ndio maana shujaa wa wokovu ni yule ambaye she is very strong in faith, ni imara katika imani, ni imara sana kwenye imani. Kwa maana mtu mwenye imani huwa ateteleki kwa ajili ya wanadamu wenzake. Wamshukuru wasimshukuru, yeye ameshajijengea misingi ya imani katika Bwana. Aishaga muamini Mungu. Na ndio maana ukiona mtu ambaye amefanya mema kwa watu wengi sana, lakini wanamshukuru ni wachache, ama wengine hawamshukuru, lakini bado anatenda mema, mtu yule ama mtumishi yule ama mlokole yule ama Mkristo yule amejengwa ni imara kwa imani. Imani yake ni thabiti. Na ndio maana nilifundisha aina 4 ya imani. Mkristo lazima atambue viwango vya imani anavyovitembelea yeye kwa ajili ya kufaulisha maisha yake hapa duniani. Tuliangalia imani ya haba, ndio kiwango cha kwanza kwa imani. Imani ya haba, tukaangalia imani ya haba ni imani yenye mashaka, imani yenye wasiwasi. Ukiwa wewe ni mlokole ama ukiwa ni Mkristo ambaye unatembea kwa kiwango cha imani haba, hautaweza kufaulisha maisha yako hapa duniani, na utamchukia kila mtu na utampenda mtu. Imani ya pili, tumeona kiwango cha pili cha imani ni imani ndogo. Tunaangalia angalau Yesu anatamani hamuone mtu ambaye amebeba hata kaimani kadogo kama punje ya ladari, ili kupitia ile imani Mungu afanye kitu kwa ajili yake. Kama haupo kwenye kiwango cha imani ndogo, tunaenda kiwango cha tatu cha imani, ni imani kubwa. Imani kubwa, mtu ambaye mwenye imani kubwa. Yaani watu wenye imani kubwa uwatendee fadhila, usipowatendea fadhila, ukifanya kitu ambacho unahisi unawaumiza, utajiumiza mwenyewe. Yeye yuko imara tu na anasonga mbele na anaendelea. Inategemea imani ipi unaibeba. Imani ya nne ni strong faith, imani yenye nguvu.
Imani yenye nguvu, imani aliyobeba Meshach, Shadrach na Abednego, imani aliyobeba Daniel. Anaambiwa simba wale tena wana njaa miaka siku 7, ukiabudu Mungu tofauti na Mungu Dario utaingizwa kwenye tundu la simba. Lakini ni mtu aliyebeba imani yenye nguvu, strong faith, ajali. Na wale wote waliomfanyia hila ni watu ambao aliwahudumia katika ufalme, ni watu ambao ametenda mema kwao, lakini shukrani yao wanataka kumtupa kwenye tundu la simba. Lakini nguvu ya imani haikumteteresha. Kuimarika kwako kama Mkristo wa divine, kuimarika kwako kama Mkristo unayempenda Mungu, lazima pima viwango vya imani. Na ndio maana jitahidi sana kwenye maisha yako, kila siku kuza kiwango cha imani yako, kila siku kuza kiwango cha imani yako. Ondoa kusikiliza maneno yatakayovunja imani yako. Ondoa watu ambao they make you imani yako kushuka. Ondoa vitu ambavyo vinavunja imani yako. Kuza imani siku hadi siku ili uweze kufaulisha ndoto hapa duniani. Sema amen kama uko pamoja na mimi. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba kuwa imara hapa duniani ni imani. Imani inatujenga kuwa imara kwa kufundishwa mkizidi kutoa shukrani. Ina maana mtu ambaye hajaimarika katika imani na katika kufundishwa, katika misingi ya mafundisho, huwa azidi kutoa shukrani. Shukrani kwake ni ndogo, hana misingi imara, au azidi kutoa shukrani. Watu wa Mungu, kuna watu ambao ukimtukana na shukuru, ukimnyima na shukuru, ukimbariki na shukuru, ukimwambia ufai asante, ukimwambia sikupendi na shukuru. Yaani yuko simple, ni mtu ambaye yuko, maana anajua ya kwamba wewe usipompenda anajua yuko anayempenda. She knows, he knows that. Yaani atetereki kwa ajili yako wewe kumwambia kwamba au sikupendi, anamwambia asante, maana anajua yuko aliyempenda kwanza, ambaye akatoa uhai wake kwa ajili yake. Huyu akimpenda inatosha. Yaani yeye hana wasiwasi, ukimkataa, ukimkubali, ukimpenda, ukimwacha, hana wasiwasi, ana uimara katika imani na atamshukuru Mungu tu, asante Bwana. Na kuna wale sasa ambao hata wakiachwa leo, Ali anapiga magoti anamshukuru Mungu. Mgeukie mwenzio is you. Ubarikiwe mwanangu, nipigie makofi. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Unanielewa vizuri. Mgeukie mwenzio, ni wewe uliachwa leo au li unapiga magoti kumshukuru Mungu. Anakuambia mimi bado imani haijafika hapo. Bado haijafika hapo. Bado haijafika hapo baba. Yaani umeachwa leo, umetukana, umetemwa, yaani umenenewa chochote leo, unaambia Bwana asante, nakushukuru. Asante, nakushukuru. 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 Hao ni watu waliojengwa kwenye misingi ya imani. Waliojengwa kwenye misingi ya imani. Utu wao wa ndani uko imara, wanamshukuru Mungu kwa kila jambo. Hawana hofu, hawana mashaka, wanamshukuru Bwana kwa kila jambo. Inamaanisha kwamba ninachotaka kuzungumza ni hichi. Nataka kuzungumza ni hichi. Inamaanisha kwamba ili uweze kusurvive hapa dunia na kushinda asili za dunia, lazima ujengwe katika imara. Tegemea hii. Kanuni ya dunia hii iko hivi. Asilimia za watu ambao umewatendea mema na asilimia ya mtu ambaye anatakiwa kutoa shukrani huwa ni chache, ni 1% ama 10. Nisikilize kwa makini. Kama kwenye maisha yako ushakatendea watu 10 mema, tegemea mtu mmoja tu atalipa mazuri, atakulipia. Asilimia ya kimungu, asilimia ya kibiblia katika mema unayatenda kwa watu huwa ni mmoja tu ndiye anaweza akakumbuka mema. Kama ushakatendea watu 100 mema, ni 10 tu ndiye watakayekumbuka mema. Kama ushatendea watu 1000 mema, ni 100 tu ndio watakayekumbuka mema yako. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ili uwe na wafadhili wengi, ili uwe na watu ambao watarudisha fadhila juu ya maisha yako, timiza idadi ya watu 10 ambao wewe mwenyewe umejua umetenda mema kwao.
I'm teaching this. Hebu nifungulie Luka. Hebu fungua Luka. Fungua Luka. Arendere boshikapa. Rekara boshika na mashakapa. Rekere boshika na mabaraboshapa. Rekendere boshika paparaboshika. Rinda mashika karaboshapa. Luka ile sura ya 17. Luka ile sura ya 17, nitaanza kusoma mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katika Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokwenda wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 16. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akaambiwa, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Swali, watu 10 walitakaswa, waliponywa na Yesu Kristo. Kwa neno la Yesu aliwaambia waende wakajioneshe kwa makuhani. Na walipoenda kujionesha kwa makuhani, walipokea muujiza wao wa uponyaji. Mmoja alipojua ya kwamba amepona, ndiye aliyerudi akimtukuza Mungu na kumshukuru Mungu, akaanguka miguuni pa Yesu Kristo akishukuru. Yesu akauliza swali kwamba wako wapi wale 9 ambao wametakaswa? Maana walitendewa fadhila ni 10, wale 9 wako wapi? Mbona amekuja mmoja tu, wengine 9 wajaja? Lakini wote walihitaji msaada wa uponyaji, wote walihitaji msaada, na msaada walipata wote, lakini 9 hawajaonekana na hawajulikani wako wapi. Lakini mmoja tu ndo amepata kujua, mmoja tu ndo amerudi kushukuru. Katika maisha ya mtu iko hivi, maisha ya mtu iko hivi, watu ambao utategemea shukrani kwao ni watu wa aina tatu ama mbili. Ni aina tatu ama mbili. Aina ya kwanza, pima asilimia ya mema ambayo ushakafanya kwenye maisha yako ambayo imeweka alama, hesabu kama umefika 10. Kama bado umemsaidia mtu mmoja tu, usitarajie shukrani kutoka yule mtu mmoja, tena atakuumiza vibaya. Kama umeshasaidia watu wawili kwenye maisha yako, usitegemee wale wawili. Idadi ya uchache kusaidia, hakuna maana toaga shukrani. Idadi ya wingi inaanza 10, na tena tena tena. Wa pili anayeshukuru ni yule ambaye anaweza asiwe ndugu yako, asiwe rafiki yako, asiwe wa karibu na wewe, yani si mwanao, si mjomba wako, si mdogo wako, si yoyote yule, tena haujui hata kwao, na ndiye ambaye ana uwezo ama anaweza kukufadhili wewe tofauti na ndugu yako wa tumbo moja. Na ndio maana katika kutenda mema kwenye maisha yako, usiangalie kabila, usiangalie uzao wa tumbo la mama yako. Watu wa Mungu mniangalie.
Usiangalie uzao wako uliozaa, usiangalie kabila lako wewe, usiangalie ujamaa ambao ulionao kwa ajili ya yule mtu ndio mtendee mema. Watu wengi wanashindwa kufaulu kwa sababu mema yake yote anaanza kuangalia kabila. Kama ni kabila la kwao, ni mtoka Kigoma wa kwao, ni mtoka Shinyanga wa kwao, ni mtoka Singida wa kwao, ana urahisi wa kutaka kulipa mema kwa watu wa kwao. Na usitegemee yule ndugu yako wa kwenu unaitenda mema kwake, usitegemee atakulipa mema. Wale mara nyingi asilimia ya watu ambao ni wenyeji, ni ndugu zako, ni wa karibu, hawalipagi mema. Wale wa mbali usiowatarajia, yule hata kama hakutoka kwenye tumbo lako, haukumzaa wewe, anaweza kalipa mema kuzidi yule ambaye hujamzaa wewe. Katika kusaidia, katika kutenda mema, ogopa kuangalia CV na sifa. Huu ni kaka tumbo moja, huu ni dada tumbo moja, huu ni shangazi, huu ni mjomba, huu ni kabila langu, huyu siye ndio nisaidie, usisaidie huyu. Unajitengenezea maumivu makubwa ya kesho. Kwa maana asili ya mwanadamu inainuka kwa mtu yeyote, maana ni asili yake, si lazima awe ndugu yako. Na ndio maana maumivu ya mtu ambaye ni wa karibu na wewe, maumivu ya ndugu ambaye ulimtendea mema akakulipa mabaya, maumivu yake yanachoma sana, yanaumiza sana kuliko mtu baki. Kuliko mtu baki. Ndugu yako tumbo moja, dada yako amezaliwa tumbo moja, lakini ameshindwa kulipa mema kwako, tena anarudisha mabaya zaidi. That's why Yesu anakuambia hawakutendewa mema watu 10, lakini mmoja peke yake ndio amerudisha mema, amerudisha shukrani, wengine 9 hawajaonekana. Na aliyerudisha shukrani ni mgeni Msamaria, si Myahudi, ni Msamaria. Labda ndugu anapuuzia, ndugu ile asili inamkamataga sana kuliko mtu baki. Jiangalie kwenye maisha yako, umezungusha watu wangapi ambao unawasaidia? Kama ni kabila lako tu, utambulia kulia. Kama ni ndugu zako tu, utambulia machozi. Katika ndugu zako kuwepo na ambao si ndugu zako. Katika jamaa yako kuwepo ambao si jamaa yako. Katika Wayahudi kuwepo na Msamaria ndani. Yule Msamaria anaweza akarudisha shukrani. Maana ataangalia, huyu mimi simjui, si ukoo wetu, si kabila langu, si ndugu yangu, si chochote, lakini amenitendea hivi. Yaani, na ndio maana katika kusaidia, ukiwa na kiwango kikubwa sana, Mungu akikusaidia, hata kama unaweza kusomesha, somesha hata mtu ambaye si mwanao, utashangaa huyo atakulipa mfadhila. Ai, Mungu saidia haya watu waelewe. Hawa watu waelewe. Maana mimi nimeona kwa macho. Nimeona kwa macho ambayo nayafundisha. Nimeona kwa macho. Tena ndugu anakupangia mipango ya kukuangamiza. Lakini mtu baki ambaye umemsaidia na ukamfanya kama ndugu, yeye akawa sababu ya kukusimamia. Ndugu akatelekeza uzao wako, lakini mtu baki akashikilia uzao. Hivi unanielewa vizuri? Ndugu akateke, yani akaachana na uzao wako, akautupilia mbali. Lakini mtu baki akashikilia uzao, akasimamia uzao. Mpaka wanashangaa. Asili ya mwanadamu, asilimia ya maisha yako, ili uanze kuona baraka, angalia watu unasaidia. Kwanza waanzie 10. Anza 10. Kama wewe una wawili, una mmoja, kuna mwingine hana hata mtu yoyote. Ukimuuliza mwenzie, hebu nitajie watu 3. Tena mgeukie jirani yako hapo. Mwambie una watu 3 ambao unaweza kunitajia ambao unawafadhili wewe. Ambao yani una watu 3. Mgeukie tu, mgeukie.
Mgeukie muulize hilo swali. Una watu tatu tu ambao wewe unawakumbuka, unawajua, umewafadhili, umewatendea mazuri. Wewe una watu tatu tu. Jamani, hili swali lina msingi na maana sana. Swali langu mimi nalouliza lina msingi sana na lina maana sana. Mgeukie mshike mkono. Lina maana sana. Hii ndo watu ambao leo hii unashindwa kufadhiliwa kwa sababu hauna fadhila hata nawe kwa watu wengine. Mwambie una watu tatu. Anasema anao tatu. Anao tatu. Umeamua muulize Damas. Kaa karibu na Damas. Naomba niulize swali. Mungu anataka fundishe wanangu. Naomba niulize swali. Nani ambaye ana kwake? Nani ambaye ana kwake? Hata kama hujaolewa, hata kama umeoa, hata kama hujaoa, lakini una kwako, inua mkono juu. Vizuri, vizuri. Sawa, swali la pili. Wangapi ambao wanaishi na watu ambao si wa kwao, si ndugu zake, anaishi nao, anawalisha na anawasaidia mahitaji mbalimbali? Inua mkono. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Tano peke yake. When you come here to pray, God help me. Sikia niwaambieni wanangu, milango ya baraka ina kanuni kuliko milango ya uponyaji. Milango ya uponyaji inategemea na imani sana ya mchungaji. Me, I have the first to pray for you and to make you to heal. Nina imani ya kukuombea na upone. Lakini milango ya baraka inahitaji kanuni sana. Biblia inakwambia hivi, usimsahau Mlawi katika malango yako. Usimsahau nani? Mlawi. Lazima uwe na Mlawi kwenye malango yako. Usikose mtu ambaye unamnunulia hata socks. Usikose mtu ambaye unamnunulia sukari. Usikose mtu ambaye anakuambia dada nisaidie hata 200. Usikose mtu ambaye unamfadhili. Akiwa mmoja ongeza zaidi. Wakifika 10 ambao umewafadhili, anza kutegemea na wewe yupo mmoja atarudisha shukrani kwako. Kwenye malango yako hauna. Mimi nishagawahi kuishi kwenye malango yangu na watu 13. Walikuwa na zile hata 13. Hebu ngoja niwahesabu. Sijui niwataje na majina. Mimi, yaani sana familia yangu yote. Mimi, mke wangu, watoto wangu. Walikuwa wengi unajua. Yaani mimi tu na mke na familia yangu sasa hivi ni timu. Tupo 7. 7 mimi na familia yangu. Sawa, kipindi hicho Brown ndio alikuwa hajaongezeka. Brown alikuwa ni Brown na Brighton ndio alikuwa hapo. Lakini Brigitte alikuwepo. Tunaangalia ambao kwenye malango yangu. Nilikuwa na Tasiana 8, Benita 9, Mifyuri 10, Dani 11, Irene 12, Daudi Mdundo 13, Gerard 14. Kuna maana nimemsahau mama. Mzee wa Luku nani? Nani anaitwa? Efraimu na nani? Na Ayubu. Na hivyo unasikia hizo idadi? Sasa hapo nyumba naishi. Nyumba naishi sasa. Sio nyumba kubwa. Lakini naishi na timu. Na fasiri katika wote wale lazima Mungu tu atatoa moja, na alitoa moja ambaye alifanya shukrani kwako. Hili jambo uliangalie sana, linaweza likaumiza, linaweza likakutesa, lakini usiache kufadhili, ndivyo utakavyofadhiliwa.
Kujua asili ya mwanadamu, anitende mabaya, alikosea ni asili yake, lakini kwa sababu tu umemfadhili. Watu wa Mungu, kuna nguvu katika kumlisha mtu, kuna nguvu katika kumfadhili mtu, kuna nguvu katika kuishi na mtu. Kumlisha mtu kuna nguvu na kumlea kuna nguvu. Usichukulie kawaida. Unajua mtoto yeyote ambaye unamlisha nyumbani una mamlaka zaidi yake, una nguvu. Akitoka outside, akitoka tu nyumbani akajitegemea, utaona kuna jinsi utakosa mamlaka juu yake. Lakini ukiwa bado unamlisha, una mamlaka juu yake. Mungu anathamini sana mtu anayelisha, mtu anayelea. Huwezi ukakosa fadhila za malango za baraka ya Mungu kama kuna watu unawalisha, kama kuna watu unawafadhili. Ijapokuwa sheria za asili za watu shukrani yao ni ndogo, lakini kwa Mungu baraka zako ni nyingi kwao. Na ndio maana mkituona hivi tulivyo na kuna vitu tunavifanya, si kwamba eti tuna hela. Kuna milango ya fadhila tuliwahi kuumizwa na watu, Mungu anatufadhili. Watu hawaelewi. Kuna mtu ananiangalia mimi leo, aniangalie mimi baada ya miaka 3, aniangalie baada ya miaka 4, niliishi na watu wangapi, walinitesa kinyi niliishi nao, waliniumiza niliishi nao. Kwa nini Mungu alipae shukrani? Kwa nini asinilipe? Unaweza ukamwangalia Morris leo, lakini ukasahau miaka 4 ya 5 iliyopita, miaka 7 iliyopita alifadhili watu wangapi? Asilimia ya kurudishiwa mema kwa watu ambao kurupata shukrani kwa watu ambao umewatendea mema, lazima timiza watu 10 ambao umewahifadhi. Hata kama uishi nao ndani au uishi nao kwako, lakini wewe ni sehemu ya kuwahifadhi, ni sehemu ya kuwasaidia. Ukifikisha watu 100, una watu kama 10 ambao utafanya mema tu juu yako. Tena watu ambao watatenda tena na kulia ili wakufanyie wewe fadhila. Ni maeneo gani ambayo unatakiwa uwe na moyo wa shukrani? Ni maeneo gani ambayo unatakiwa usikose utu wa shukrani? Ni maeneo gani ambayo unatakiwa usikose shukrani? Eneo la kwanza ambalo mwanadamu yeyote anayeishi hapa chini ya jua hautakiwi kukosa shukrani kwa Mungu. Usiache, usikose moyo wa shukrani kwa Mungu. Hata kama asili ya mwanadamu ni kutokushukuru, lakini jitahidi sana kuishinda hiyo asili. Usikose shukrani mbele za Mungu. Usikose kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Maeneo makuu 4 ama maeneo 5 ambayo mwanadamu anatakiwa afahamu wapi anatakiwa mshukuru Mungu. Maeneo ambayo unatakiwa uweze kumshukuru Mungu. Eneo la kwanza ama eneo la kwanza ambao tunaposema kumshukuru Mungu, lazima umshukuru Mungu. Namba 1, ukifaulu kulala usiku ukaamka asubuhi, usikose moyo wa shukrani kumshukuru Mungu kwa kupata neema ama fadhila za Mungu kukulaza usiku na kuamka salama. Kama utaenda zaidi na kuwa mtu mwenye ungwana na utu, hata kama hauwezi kuomba lisali moja, omba hata dakika 10. Pale tu unapoamka kitandani, kabla haujashika hata shughuli zako zozote zile, haujafanya lolote lile kwa ajili ya mmeo, haujafanya chochote kile kwa ajili ya wanao, dakika 10 tu basi ama 5 basi, fungua kinywa chako, mwambie Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili, asante Bwana kwa ajili ya kuniamsha salama.
Asante Bwana, umenilinda usiku mzima, wengine hawakuweza kuamka, lakini mimi nimefaulu kuamka. Asante Bwana kwa ajili ya siku nyingine ambayo umenipa. Na kushukuru Bwana. Simama na mimi nilinde. Na hata kama ukiwa na simu yako ya status, post tu, Baba asante kwa ajili ya siku ya leo. Ukifanya hivyo, kama wewe ni mungwana zaidi, unaweza ukachukua sadaka yako ya shukrani. Kama kanisa liko jirani na wewe, pita pale, weka sadaka yako madhabahuni pale. Kama liko mbali na wewe, unaweza ukachukua hata kama ni 1000, itume tu kwa mchungaji wako. Itume tu kwa mchungaji, ukimwambia Baba, hii ni sadaka yangu ya shukrani, nimemaliza kuomba kumshukuru Mungu, nimetuma 1000 yangu hapo, ama nimetuma 2000 yangu hapo. Usikose moyo wa shukrani. Mungu amekulaza, umeamka. Nitakupa maandiko mengi, nisikilize tu wanangu, nataka nitakwambia faida na kwa nini ni muhimu sana kushukuru. Nitakwambia jinsi ilivyo. Pili, unapomshukuru Mungu, shukuru Mungu kwa kuanza wiki na kumaliza wiki. Shukuru Mungu kwa kuanza wiki na kumaliza wiki. Ni vizuri sana watu wa kiroho, Jumatatu mshukuru Mungu. Ni vizuri sana watu wa kiroho. Na ndio maana utaratibu ambao natamani mimi niujenge na kanisa ambalo nahisi Mungu alisaidie kulijenga zaidi, lazima siku ya Jumatatu tuwe na maombi ya shukrani. Unapoanza wiki mshukuru Mungu. Kama upo karibu tena, be free. Kanisa letu si walifungwi. Si tunaamini kanisa kuwa wazi masaa 24 kwa sababu Mungu anafanya kazi mpaka leo. Asili ya kanisa la kiroho litakiwa kufungwa, linatakiwa liwe wazi masaa 24. Ndivyo, na ndio maana ni vyema mtu aishi kanisani, hili kanisa liwe wazi tu masaa 24. Jumatatu hata kama uko wapi, kabla hujaenda kwenye shughuli zako, unaweza ukaamka mapema hapa, ukaja asubuhi mapema hapa, ukapiga magoti ukamshukuru Mungu, Baba, nimeanza wiki, asante umenipa neema ya kuanza wiki. Yaliyo mabaya katikati ya wiki hii, Mungu naomba uyafunge na uyaondoe. Yaliyo mema ndani ya wiki hii, Baba naomba unibariki, yawe yangu niyapokee. Baba nisaidie napoanza wiki hii, nitetee napoanza wiki hii. Siwezi, hata kama nikiwa nimechoka kiasi gani, siwezi kushindwa usiku kuamka Jumatatu kumwomba Mungu. Lazima niwe na maombi ya kumshukuru Mungu ndani ya wiki nzima. Unapomshukuru Mungu ukiwa na sadaka yako, iache madhabahuni. Kama ukufaulu kuja madhabahuni, upo nyumbani, unaweza pia ukamshukuru Mungu sadaka yako ukatuma sadaka. Kwa nini? Sadaka huwa ni baraka sana, to be connected. Sadaka ni kiunganishi sana. Unaweza ukafanya hivyo hata kama hauna sadaka. Shukuru Mungu hata kama huna sadaka. Usishindwe kushukuru kwa sababu sina sadaka. Hata kama huna sadaka, kinywa chako tu kuonesha fadhila ya shukrani, Mungu anakuona moja kwa moja. Usiache kumshukuru Mungu kuanza wiki, mwanzo wa wiki na mwisho wa wiki. Tunakosa, sisi ni wazalimu sana mbele za Mungu. Na ndio maana maisha yetu kufaulu ni ngumu sana. Baraka ni chache kwa sababu tunashindwa kunena sawasawa na sheria za kimungu. Sehemu nyingine, mshukuru Mungu unapoanza mwezi na kumaliza mwezi. Shukuru Mungu ukiwa mtu mwenye hekima, ukiwa mtu mwenye akili, just jiwekee budget nafsini mwako, jiwekee hata sadaka yako maalum. Nitakapoanza mwezi na kumaliza mwezi, nitakuwa na sadaka ya shukrani kwa Mungu wangu. Mfano, Jumapili hii itakuwa labda tarehe 28 kama sikosei. Jumapili inayokuja tunaingia mwezi wa 10. Watu wa Mungu, huu mwezi wa 9 wangapi wamebaki? Huu mwezi wa 9 wewe mwenyewe unaenda ujui. Unapoanza kama Jumapili ya mwisho, unaanza ndio Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 9, una shukrani yako kwanza maalum juu ya kuimaliza mwezi. Jumapili inayokuja ambayo ni Jumapili ya mwanzo ya mwezi wa 10, una sadaka shukrani na kumshukuru Mungu kwa ajili ya aende na wewe mwezi mzima.
Tusikose kumshukuru Mungu tunapoanza mwezi na tunapomaliza mwezi. Watu wa Mungu, safari ya kumaliza mwezi, nilifundisha asili nne za safari. Safari ya kumaliza mwezi ni safari ndefu, hata Marekani sio ni karibu. Kwa maana ukitaji nauli, pesa ya nauli ya kusafiri ili umalize siku 30 ni hela nyingi ambayo huwezi kuipata. Ndio maana we need the grace of God. Tuna neema ya Mungu tu ambayo huwa inatulinda, inatufadhili ili kumaliza mwezi. Safari ni ndefu sana. Kama vile unavyowezaga kulipa kodi yako ya nyumba ya mwezi, ndivyo ujiwekee akilini, napoanza mwezi na kuimaliza lazima niwe na sehemu ya kumshukuru Mungu. Ukiwa unafanya hivyo kama mtu wa Mungu, Mungu anakuwa anapima. Kuna vitu Mungu anakuangalia. Eneo lingine, mshukuru Mungu kwa kuanza mwaka na kumaliza mwaka. Kuanza mwaka na kumaliza mwaka. Januari lazima una sadaka ya shukrani na kumshukuru Mungu. Unapomaliza mwaka mwezi wa 12 lazima una shukrani na kumshukuru Mungu. Nimemaliza mlima huu. Mtu yoyote wa kiroho ukiwa hivyo, ina maana asili ya sheria ya binadamu kwa ajili ya Mungu wako wewe kwako ni batili, haipo. Yani wewe ushagaishinda. Kama utakosa fadhila kwa Mungu aliyekupa pumzi na uhai, ukawa bado unafungwa na sheria ya asili ya binadamu kwa kutokumshukuru Mungu, wewe ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Tena ni hatari sana. Lazima jitoe kuwa mzalimu. Sheria ya asili ifunge basi kwa wengine, lakini kwa Mungu wako isikufunge. Takupa maandiko mengi. Nataka nikufundishe ili unielewe sana. Uwe na moyo wa kumshukuru Mungu. Sehemu nyingine ambayo nataka kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kila kitu anachokutendea. Chochote kile, kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako, uwe na moyo wa kumshukuru Mungu. Sasa kuna kushukuru kwa aina mbili ama tatu. Kuna kushukuru kwa kusema tu asante Bwana, na kuna wale wanashukuru ambaye ikiambatana na matamshi ya nadhiri zao ama matamshi ya kunena kitu kwa ajili ya Mungu wake. Be care, watu wa Mungu, msimfanye Mungu kama mjomba. Usisimame kwenye madhabahu hapa ukaja ukamwambia namshukuru Mungu amelinda mwanangu, amepata ajali, ajali ile kumuumiza, namshukuru Mungu kupitia hivyo nitamtolea Mungu mifuko miwili ya simenti. Amen. Wiki, mwezi, miezi miwili, mitatu, kanisa na ukahama. Ile shukrani uliitoa, Mungu amemlindia mtoto wako hakupata ajali. Nitamtolea Mungu shukrani kwa mifuko miwili ya simenti. Haukuitoa na ukagera away. Ufalme wa Mungu ni ule ule. Hebu niangalieni. Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni mmoja. When you move, you shift, you go somewhere, na ulitoa ahadi kwa Mungu, ufalme wake ule ule, Mungu atakufight tu. Mungu amekutendea kitu. Mimi namshukuru Mungu amenipa mme. Kwa kweli sikutegemea. Nashukuru Mungu amenipa mme, kwa sababu hiyo nitajenga choo cha kanisa. Kumbuka huyo mme wako amebebwa na shukrani ya choo, alafu kutengeneza choo. Subiria tu huyo mme wako kesho kutwa. Mimi namshukuru Mungu amenisaidia, nimefunga ndoa. Kwa kweli haikuwa rahisi ndoa yangu, nimefunga ndoa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, nitapiga vigae kanisa lote. Simniangalie. Mungu anasema thank you, anasubiria vigae vyako kanisa lote. Do. Ni Mungu huyo huyo, hata kama ukienda popote Mungu ni huyo huyo.
Moyo wa fadhila wa Mungu, namshukuru Mungu. Haya ndio maeneo. Shukuru Mungu. Hakika nilikuwa ninaumwa, nimesikia napona, namshukuru Mungu. Hata kama ni 200 yako mtolee. Hata kama hauna, shukuru tu kimya kimya. Na yenyewe si dhambi, ni sawa na Mungu anabarikiwa. Haleluya. Ina maandiko mengi, sijui nianze ipi. Wewe hebu angalia kwenye Biblia, Waisraeli walipotoka tu Misri wakafika mahali fulani, walitunga na wimbo, mshukuruni Mungu kwa fadhili zake milele, amepiga farasi na mpanda farasi, amewaangusha wote bahari. Unaona, mpaka wimbo ulitungwa kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu aliwatendea. Lakini mwanadamu tu tunajua asili yake ndio hiyo. Tafadhali shukuru Mungu kwa kile kidogo amekutendea, beba shukrani. Na ukiona mambo ni magumu, ondoa asili ya sheria ya binadamu, ukageuka tena ile shukrani yako ikaenda tofauti tena. Leo hii kuna watu ambao Mungu aliwafadhili, aliwatendea mazuri, wakapata neema ya pesa, wakapata neema ya kitu fulani, lakini leo hii wamepata tena magumu duniani, majaribu yapo. Kapata magumu, ule moyo wa shukrani umeondoka. Ule moyo wa shukrani haupo tena. Yaani mimi na maisha magumu, yaani mimi mambo magumu kweli, yaani mimi naona hali ngumu sana, mimi hata nikisali naona tu mambo ni magumu, nikisali sioni njia, mimi nikisali biashara tu ngumu, mimi nikisali. Okay, kabla haujasali, haujaona mambo magumu ndio unaanza kunungunika leo. Asili hiyo ishinde. Mbona alikusaidia juzi? Mbona ulipata biashara juzi? Ulishukuru? Ulishukuru? Leo hii unalalamika hali ngumu, maisha magumu, mimi bwana hata nashindwa hata kuja kanisani, mimi hali ni ngumu. Wakati Mungu alipokufadhili, wakati Mungu alivyokubariki, je, ulishukuru? Kama ulishukuru, baki na neema ile ile, usichange tena. Hata kama hali ni ngumu, mshukuru Mungu tu, anajua atakusaidia. Lazima Mungu apime utu wako wa ndani. Katika mema apime utamshukuruje, katika mabaya apime utamshukuruje. Lazima apime utu wako wa ndani. Kwa nini? Na ndio maana hebu jaribu kuangalia mtu. Mtu utamtendea mazuri leo, siku tu ukimkosea, ukimtendea tofauti, shukrani inaondoka. Ina maana huyo mtu bado ana asili ya mwanadamu iko kwake sana. Kwa nini tunamshukuru Mungu akiwa ametufanikisha? Mambo yakiwa mabaya atumshukuru Mungu tena. Shukrani inaondoka. Na wengine wanahisi kwamba mimi naomba tu sijui nifanyeje. Hapana. Hebu fungua maandiko haraka haraka. Fungua andiko Mambo wa Nyakati, Mambo wa Nyakati wa Pili. Mambo wa Nyakati wa Pili. Mambo wa Nyakati wa Pili. Ile sura ya 5. Nitaanza kusoma ule mstari wa 10 na mstari ule wa 13. Hebu nisome mstari ule wa kwanza 12. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Aman na Eman na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitana safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakapiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili wafanye huduma yao, kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Siku hiyo hata makuhani, wachungaji, tulishindwa kuhubiri, tumeshindwa kufundisha, tumeshindwa kuhubiri. Kwa nini? Utukufu wa Mungu umejaa. Utukufu wa Mungu umejaa. Kwa nini? Watu wanamwimbia Bwana kwa kumshukuru Mungu. Kila mmoja anamuinua Mungu, kila mmoja anamtukuza Mungu, kila mmoja aangalie Mungu wake. Angalii ni mlemavu, angalia na mateso, angalia na shida. Ameondoa asili wa binadamu. Siku tu ukiondoa, ukitoka kwenye sheria ya asili ya binadamu, utakuwa mtu mwenye utu mbele za Mungu. Utamshukuru Mungu kuliko mtu mwingine yeyote hapa. Shida ya watu hawamshukuru Mungu. Angalia hata kwenye sifa. Hata waimbaji wakisifu, yani wewe kana kwamba ni mdoli si mdoli. Yani wewe unaangalia tu unazubaa. Yani wewe unaangalia tu unashangaa. Kinywa chako hakiimbi, miguu yako isifu, mikono yako ishangilii, au rukiruki, au fanyi chochote. Mungu akiangalia mbinguni anaona hawa watu hawana moyo wa shukrani. Asili ya binadamu imekaa ndani yao. Maana mtu mwenye asili ya binadamu hujiona yeye ni mkuu, hujiona yeye anaweza, hujiona yeye nitaonekanaje nikienda kucheza mbele, nitaonekanaje nikienda pale nikacheza nikambariki hata mwimbaji, nitaonekanaje bwana mimi ni mheshimiwa. No, you are not mheshimiwa wewe, wewe ni bure sana. Ni moyo tu wa asili ya binadamu uko ndani yako. Siku tu Mungu akikusaidia, ile asili ya binadamu ikatoweka. Wakati tunaimba nyimbo za sifa hapa, hakuna ambaye atakaa kwenye kiti, hakuna ambaye atazubaa, hakuna ambaye atakaa. Kila mmoja atamshukuru. Kuna ambao wakuzunguka watazunguka. Ukienda makanisa mengine wana matarumbeta, wana mavuvuzela, wengine wana vuvuzela, wengine wanazunguka, wanamshukuru Mungu. Mwingine kuna mama mmoja Jumapili nimemuona hapa. Yaani yeye yani sifa tu ilivyoanza amesimama, akaanza yani anashangilia. Nafikiri kati yenu mmemuona kama mjinga, kati yenu mmemuona kama huyu ni wa wapi huyu? Anajua siri ya kumshukuru Bwana. Asili ya binadamu haipo tena. Wewe huwezi hata kucheza na waimbaji. Huwezi kushangilia nyimbo za Mungu zinaimbwa. The music is like someone who's a crazy. Music, mziki ni kama uchizi. Why the music? Kwa nini instrumento zinalia? Eti we hata mguu utikisi. Wewe ni wa wapi? Maana mimi navijua mziki ukipiga tu, sijui ningetamani tu upige pige kiki. Ukipiga tu te te, yani hata kama ni mtoto kuna hivi, yani hata hivi ufanyi. Kweli mziki ukipiga utashangaa hata mtu mzima. Yani utamshangaa tu naye atatikisa hata mguu, yani wewe utikisi. Mgeukie mwenzio mwambie toa asili ya binadamu. Mshike mwambie ondoa asili ya binadamu. Unaambiwa pungia Yesu, mshukuru Bwana kwa makofi yako. Unaona wengine wote una diplomasia eti eh? Una diplomasia. Unaona wengine wote machizi wajinga. Wengine kichwa hivi kinalala. Ruka kwa Bwana, ruka kwa Bwana. Mungu akiangalia utukufu wa Mungu mnauzuia wenyewe. Maana Biblia imeandikwa mwanadamu mwenye asili, Mwanadamu mwenye asili mambo ya rohoni kwake ni upuuzi, hata yatambuliki kwake. Anajua hawa bado ni wanadamu wenye asili ya ubinadamu, haya ya rohoni hayatambuliki. Unazuia Mungu. Sikia niwaambieni, wakati wowote Mungu akitaka kumsaidia mtu, lazima utukufu ndio unatangulia. Utukufu wa Mungu usipokuwepo, hata mimi I can never prophesy, siwezi kutabiri mahali ambapo uwepo wa Mungu haupo. Nitakuwa ninaongea vya mwilini. Utukufu wa Mungu unaposhuka, anga inafunguka, unamsikia Mungu hapa. Unasikia Mungu unaanza kuflow. Unasikia hivyo, mnaonaje naliaga hapo mpaka nashindwa kuhubiri. Nimetoka kwenye wasili wa binadamu, nasikia kwa ile anga, nimetoka, yani nimetoka, nimevua wasili wa binadamu. Nasikia sijiangalii nimevaaje, sijiangalii nikoje, siangalii mazingira. Watu wa Mungu, siku moja mkilala hapa bila kuangalia uchafu ulioko hapo, mmelala mnamtukuza Mungu. Sikiliza, kuna wakati niwe kumwambia Mungu hivi, ukinibariki kitu fulani nitavaa nguo nyeupe, nikivaa nguo nyeupe nitaenda nitagaragara nayo. Maana nilikuwa namwambia I don't know how can I thank you. Sijui nikushukuru kwa namna gani. Nikushukuruje? Yaani nitavaa tu suti nyeupe halafu niende kwenye tope, nilale kwenye tope. Hello. Nenda naye nje atutolee kwanza nani fulani. Hebu niangalieni. Niangalieni. Sema amen. Maana mimi kutoa hela yangu kwa ajili ya kazi yako kwangu ni simple. Kutoa tu chochote kwa ajili ya kazi yako, sijaliki familia ikoje. Maana mimi ile asili ya binadamu ishakatoka kwangu. Mimi asili ya binadamu, sio sheria mwili inanizuia, sio sheria yoyote, ishakatoka. Na nikamwambia Mungu ukinitendee hichi, kuna kitu mimi huwa namwambia Mungu, ukinitendee hichi kitu fulani, nitashona suti nzuri nyeupe nzuri ya kifahari, halafu natafuta wakati wa mvua na nakaa kwenye tope. Kwenye tope nalia najivuruga huko kwenye tope na kwenye tope nyeupe, halafu ndio nakuja nao kanisani. Sikio mtaonaga tu, Mungu awape uhai, msife mapema. Yaani mtaonaga siku hiyo baba anakuaje, amechanganyikiwa, nakuja na nguo nyeupe lakini imejaa tope. Nikifika hapa naanza kusema jamani muinue Bwana. Naanza kumtukuza Mungu. Mtashangaa amekuaje. Kuna namna nahisi nimshukuru Mungu kwa namna hiyo. Angalia wewe yale ambayo Mungu amekufadhili. Asili ya binadamu bado ipo, bado unaweka moyo mgumu tu au sifu. Angalia hao wamemshukuru Bwana kwa nyimbo zao, kwa sifa, wanamtukuza Bwana, wanamuinua Bwana. Biblia inaongea vizuri, utukufu ukajaa katika kanisa. Uwepo, mahali penye uwepo wa Mungu utafanya nini wewe? Makanisa mengi uwepo unakuwa upo, makanisa mengi yana uvuvio lakini hayana uwepo. The presence of God ni adimu. Inua moyo kumuinua Bwana, inua moyo kumshukuru Mungu. Usiangalie uzuri wako, usiangalie uzuri wa jengo, usiangalie uzuri wa hali, mwangalie uzuri wa Mungu ndani. Tukuze Bwana. Mimi naonaga hapa hata wakiimba waimbaji, tamwona Madam Janet anakuja, namwona Rose anakuja, anacheza, anawabariki. Mimi kipindi nikiwa mshirika, auti yangu ilikuwa ni Jumapili. Wanangu mnisikilize. Kipindi mimi ni kiongozi, auti yangu. Hebu mgeukie mwenzio mwambie auti yako wewe ni wapi? Auti yangu mimi ilikuwa ni Jumapili. Inamaanisha nitabeba pocket money ambayo huyu akiimba vizuri nilikuwa kiherehere, nitaenda naenda naiacha huku nacheza naye. Huyu naye sijui akifanya nini, nitaenda nitaiacha. Mhubiri akihubiri vizuri, nitaenda nitaiacha. Sijui ikiwa nini na nini nitaacha. Ilikuwa inabidi nikitoka nje wengine ambao na nauli nawapa, nabaki na 200. Kipindi cha nyuma 200 tunajiuliza 200 kutoka Kirumba mpaka hapa Siasi nitafika. Naondoka hela yote nimepanda mahali sahihi. Yote nimetoa mahali sahihi. Auti yako ni Jumapili. Ukifika Jumapili, kama unavyoendaga auti, wangapi walienda auti za zamani? Kulikuwa kuna mabakulutu zamani. Wanani wenyeji wa mwanzo sana kama mimi hapa? Ambao mnakumbuka mabakulutu yale. Amkuwepo zile nyimbo za zamani zile. Mnajiminya mpo. Unaelewa? Najua mnajiminya kimya kimya. Ulikuwa ukienda kule mziki ukipigwa, Wewe ulikuwa unakaa kwenye kiti kweli? Ulikuwa unakaa kwenye kiti? You praise your devil. Lazima utasimama, utacheza vya sasambua pale. Vya kwako utacheza, baadaye unakunywa hata kidogo unacheza. Why here to God? Why you don't stand up? Why you don't stand? Umeurogwa na nani? Hebu natamani nje nikupiga hata kichwa. Nani amekuloga wewe? Nani amekuroga? Unaona uzuri gani wewe? Hivi hebu nionyeshe mdada mzuri hapa. Hebu nionyeshe kijana mzuri ni Samu hapa. Nani mweupe zaidi yangu hapa? Lakini utaona Jumapili mimi wana wachungulia nauliza hivi hawa wamerogwa na nani hawa? Yaani nyimbo zinapigwa tu, wengine wamekaa, nyimbo zinaabudiwa, wengine wametulia, wengine wamezubaa, vingine vinatoaga dima udenda. Kinazubadi udenda. Praise Mungu wako. Wamemaliza safari ya wiki huko Jumapili, siku ambayo mwenyewe alipumzika, akaitakasa, akatulia. Wewe unashindwa kuibariki, unashindwa kumshukuru Mungu. Mwanadamu mwenye asili ya binadamu, mambo ya Mungu kwake ni upuuzi. Ile sheria asili. Ukiona hivyo, mimi nishashuhudia mchungaji mmoja aliacha kuhubiri, akatoa maiki akasema sasa kuhubiria watu. Hawamsifu Mungu, hawana muda na Mungu. Kwa nini mnakaa kama watu ambao ni hata wanasiasa ukiwepo hata kwenye wakipiga nyimbo zao wanasimama kucheza. Hamuonage hata rais anasimamaga kwenda kucheza nyimbo fulani. Wewe ni nani? Bado asili ya binadamu iko ndani yako. Hauna moyo wa shukrani kwa Mungu. Tukishukuru Bwana hapa, ile asili katoka, utashangaa hapa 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 kaliki uwepo hapa, kila mmoja anacheza. Kuna wengine mnaweza mkacheza mpaka unalia, unacheza mpaka magonjwa yanakuachia. Unamshukuru Mungu wako. Tutashangaa wakina Damasi wako tu hivi. Ukiona sali Eliudi ndio litakalo. Ukiangalia sio nani, yani ukiangalia Lameki naye. Viongozi ndo namba moja wanatakiwa waweke picha, lakini nyinyi Damasi kama hata sisi Eliudi ndo utashangaa sio nani. Unaangalia hii safu yote ya mbele haishangilii, sasa ya nyuma itashangiliaje? Ambaye kidogo na bonaka anajitia nguvu ni Daudi mume wa Neema. Ndio taona anasema amen, analia. Hakila wengine wote mko juu, hongereni, saluti bwana, nyinyi mko juu. Utukufu gani wa Mungu shuke kwenu? Cheza unavyojua, cheza kwa lugha yako. Hata kama usicheze kama hawa, cheza unavyojua wewe. Cheza unavyojua. Utamwona Daudi anachezaga hivi kama kinyarondo fulani hivi. Ndio anavijua. Cheza unavyojua. Bali unachojua wewe unamshukuru Mungu wako. Sisi tulikuwa tunacheza, sifa zinapigwa, tunaweka duara, tutaanza kuzunguka. Nilikuwa tukiimba wimbo tuingie, tuingie, tuingie Kanani. Nakumbuka huo wimbo. Ukipigwa tu, akipiga tuingie, tuingie, tuingie Kanani. Morris nishabeba kiti, begi, hata kama ni ya kwako, naanza kwenda nayo. Tuingie Kanani. Watu tunazunguka tunaingia Kanani. Tunaanza tuingie Kanani. Oh, tutaenda na mali zetu, tunaenda Kanani. Tuingie, tuingie, tuingie Kanani. Yaani tutaingia tunabeba vitu kichwani. Siamini kama hapa mtafanya nyie. Siamini kama mtabeba. Ndio hapo siku hiyo mtasema, manini haya tena mbele za Mungu. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Yaani uwe na kitu chochote Mungu alikutendea, shukuru.
Umepata mume, shukuru. Umepata mchumba, shukuru. Umepata kazi, shukuru. Kuna watu hapa, mimi na watu, mimi na wanangu, baba nashukuru Mungu, baba nimepata kazi, baba nashukuru Mungu, baba mshahara wa kwanza nitauleta kanisani, nimeahidi mshahara wa kwanza utajenga kanisa. Ubarikiwe mwanangu, piga magoti. Baba umbariki mwanangu kwa ahadi yake. Leo tarehe 28 unakuwa na waza 28 ifike. 28 ikifika unamchungulia. Leo hajaja. Unasema labda ameingia kazini 28. Unasubiria 28 ijayo. Unachungulia hayupo. Ukipigia simu, baba niko busy, subiri kidogo, subiri niko busy baba. Mwanadamu mwenye asili ya mwanadamu. Haitumizi wachungaji because I know about mwanadamu. Na mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen ya nguvu ya kumshukuru Bwana. Hebu mpe Yesu makofi ya shukrani. Mpe sadaka nzuri ya makofi. Sadaka nzuri ya makofi ambayo inajaa na vigeregere. Sema tena amen. Vizuri sana. Hapo hapo kidogo, hapo umeanza anza. Jumapili ukipiga hiyo, hapa kaliki hapa. Jumapili nataka mtu aje amevaa vizuri, alafu uje umepiga vizuri, alafu watakavyokuona umecheza. Wewe ndio utoke na zawadi ya kimungu Jumapili. Wewe ndiye Mungu akupe neema, na mimi nitaachilia nguvu ya baraka kwa wale ambao watamtukuza Mungu wao, awajali wakoje. Mimi hiyo ndio ilinifaulisha sana kwenye mambo ya Mungu. Iliniinua sana. Watu wa Mungu, nawaambieni ukweli. Kipindi mimi nikiwa kiongozi wa kawaida, nilikuwa najipenda sana kuvaa. Nawaambieni tu ukweli. Nilikuwa najipenda sana kuvaa. Nilikuwa ninavaa. Lakini nikiingia kanisani, wakiniangalia appearance yangu, wanajua ni mtu mwenye dharau. Nisikilizeni. Ni mtu ambaye anajisifu, ana kiburi. Lakini wanashangaa sasa, tukianza kumtukuza Mungu, mimi na wazidi wote. Nitavua na suti, nitaifunga kiunoni, nitacheza, nitashangilia. Wanasema, kupitia mimi inawapa motisha na wengine wanaanza kusifu, wanaanza kucheza, wanaanza kushangilia. Nitamletaga mchungaji wangu hapa, babangu, awaambieni haya ambayo nawaambia. Awaambieni haya. Mimi nilikuwa nafika tu kwenye kazi ya Mungu. I remember this. Nikianza kusifu, mchungaji wangu, mimi kiongozi wangu alikuwa na mwanae akiwa bado mdogo anaitwa Imani. Anamwambia Morris, bwana, hebu mchukue mtoto mbebe, na mbeba mgongoni, na mbeba mgongoni, na mbeba mgongoni Morris. Mpaka watu wanashangaa, how come this? Nasema because of God. Mimi huwa niko simple. Kwa ajili ya Mungu niko simple. Na ndio maana usinijaji kwa nje, jaji utu wangu wa ndani. Niko simple. Naweza nikaja hapa kawaida. Kawaida nikitaka nitishe nitatisha. Mimi nikivaa suti utaniogopa hata kunisogelea. Lakini because of God I'm humble. Shuka, maana asili ya binadamu ishakatoka. Siwezi kuwa mkali kwako. Siwezi nikuwa mtu, yani mimi ni mtu nikiwa hata mkali kesho kesho kutwa. Mimi siwezi kukaa na ukali siku mbili. Nitakuwa mkali sekunde, alafu baada ya masaa mawili I'm a good man. Baada ya masaa manne I'm a good man. I'm fair. Ile asili ishakatoka. Utabaki wewe mwenye asili ngumu, lakini mimi nishagaenda vizuri. Watu wa Mungu, hebu tutoke kwenye ile asili ya binadamu. Haleluya. Huwa mimi niko hivyo, na kitu ambacho mimi ninacho, hata kama ukiniuzi kiasi gani, mimi nilikuwa na vitu viwili kwenye maisha yangu. Hata kama ukiniuzi, siziri chakula. Siziri. Yaani hata kama ukiniziri, swala la pili, hata kama na mimi umeniuzi, sitakuuziria chakula, sitasema nikunyime chakula, nitakupa chakula. Lazima tu nitakupa chakula. Hata kama umenikwaza, umenifanyaje, lazima tu nitakupa chakula. Lakini mtu ambaye asili imeshatoweka, Ukimuuza anakuzilia chakula taki. Tutoke huko wanangu, tunataka tumuone Mungu. Eneo la pili ambalo unatakiwa usikose shukrani. Ningekupa andiko hili pia kabla sijanani. Eneo la pili ambalo unatakiwa usikose shukrani, usikose shukrani kwa wazazi wako wa kimwili, baba yako na mama yako waliokulea. Mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziweze kuwa nyingi hapa duniani. Don't miss shukrani yako kwa baba yako. Mungu wangu, kwa nini mama alifariki mapema? Huwa kuna wakati najuta, nalia, kwa nini mama yangu alifariki mapema? Tunaanza kuchukua dapti wa mama ili tuwe na shukrani kwao. Mzazi ni mtu muhimu sana. Unajua mzazi hata kama ana kitu, ni mtu ambaye anakupa neema ya miaka mingi. Na mzazi uzuri wake aonage hata vitu, hata kama ni nguo ambayo ni kitenge wewe ushakivaa, ukimpelekea yeye anakushukuru, anafurahi sana. Hata kama ni nguo umeivaa, ukienda ukamwambia mama hii hapa, anakushukuru. Watu wa Mungu, because of your mom, kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya mama yako, chochote atakachokuomba, mwanangu nipe hichi, mwachie, mwachie, mwachie. Do not miss. Unajua, fika hatua uwe na safari maalum because of your mom. Uwe na safari, na usiangalie kwamba mama yangu ni mlevi, baba yangu ni mlevi, havikuhusu. Kuna mwanangu mmoja nilimkemea, nikamwambia havikuhusu, wewe mpe hela anywe mapombe, acha anywe yeye, atajijua yeye. Yuko hapa anajielewa, yuko hapa anajijua. Baba anataka tu hela anywe pombe, kwa sababu vinakuhusu nini? Yeye mwache anywe mapombe yake, yeye acha anywe, lakini wewe do it kwa ajili yake. Usikose shukrani kwa wazazi wako. Mtoto ambaye asili imekaa ndani yake hawezi kutambua thamani ya mzazi, hawezi kamwe, ana huo muda. Mimi nakumbuka mama yangu aliumwa. Alivyoumwa nilikuwa na muda mrefu sijamuona. Akanambia nakuhitaji uje. Nikamwambia mama, naogopa kuja kukuona bila zawadi, na kutafutia angalau nipate hela nikununulie vitenge, nikupe zawadi ili nikuletee. Mama akanijibu hivi, kukuona kwako wewe ni zawadi yangu mimi. Nataka nikuone, achana mambo ya vitenge. Mimi tu nikikuona inatosha. Kweli mama, kweli nikasafiri nikaenda Kigoma, nikamuona mama. Akasema nimekuona imetosha. Akaniambia wewe kumbuka nilikuita wewe ni mbegu. Nilikuita wewe ni mbegu. Wewe utakuwa ni mbegu, ndo jina lako. Kama nilivyokuita mimi naitwa Mbegu, ndo jina langu. Wewe popote pale uendapo lazima utamea. Yale maneno mama alitamkia na ndo aliendaga hivyo na kafa. Nilikuwa natamani nimpelekee vitu, lakini natamani anione. Watu wa Mungu, kama bado mama yako yuko hai, kama bado baba yako yuko hai, usikose fadhila kwa mzazi wako. Hata kama amekufanyaje, usimshike mashati mama yako. Unajua kuna watoto leo hivi wanagombana na wazazi wao bwana. Jamani, huyo mama yako ukigombana naye, nipe au mama yangu mimi, utaona atafurahi. Utaona tu atafurahi. Yaani mpe mimi awe mama yangu ama awe baba yangu. Nakumbuka siku moja namwambia mke wangu hapa, tumeibiwa TV, nikamwambia shika hii TV iliyopo kubwa, chukua na sijui na sabufu zile, mpeleka kwa mama, mpelekee mama. Wazazi walipofika nyumbani kuona ile TV kubwa, simu zao. Fanya hivyo kwa wazazi wako. Mnunulie TV, mnunulie suti, mnunulie kiatu, mfanyie kitu. Kama wewe babako yuko, mama yako yupo, mshukuru mama. Usiwe kama wale watu ambao walimuita Alimuita baba yake na mama yake akamwambia, baba, nataka nikulipe kwa jinsi ambavyo ulinilea. Usiwe hivyo, hata kama wewe ni tajiri kiasi gani, hauwezi kumlipa baba yako, hauwezi kumlipa mama yako. Mzazi wa kimwili, mateso ni mengi aliyafanya kwako. Uwe na muda kumpigia simu mama yako unaongea naye. Uwe na muda kumpigia simu baba yako unaongea naye. Mtu wa Mungu, mimi huwa namkumbukaga, kuna wakati huwa nakumbukaga wazazi wangu sana. Na nasikitika kwa nini walifariki mapema. Ningeishi nao. Ningeishi nao. Ijapokuwa msamiati wa mama wengi ama wake wengi wanaogopa kuishi na baba mkwe au mama mkwe. Mimi wa kwangu ningeishi naye kwa sababu najua jinsi ambayo ingewafanya muishi. Kwanza mama yangu ni mtu mwema. Mimi nimefuata asili ya upendo kutoka kwa mama. Maana mama alilea watu wengi ambao si wa kwake yeye. Sisi mama yetu, mama alikuwa hivi. Tunakuta amewapa chakula watoto ambao ni watu wa mbali, si sisi. Mimi tunanuna na nuna, nikichukia mama ananifuata pembeni ananiambia hivi, wewe nikikupa huyu atachukia kwa sababu mimi ni mama yako. Acha tu wewe tulia, acha tu ya hali. Nakumbuka tukiwa wadogo sana, mama akanunua nguo za ndani. Alifunua nguo za ndani, sisi tulikuwa tukienda ziwani Tanganyika kuoga, tunashindwa kuoga, tumeshakuwa kwa tunajitambua, tuna nguo za ndani. Lakini mama alifunua nguo za ndani, akawapa eti watoto wa mjomba, watoto wa kaka yake, akawapa mtoto wa mume wake, akawapa, sisi tukakosa nguo za ndani. Sasa tulivyoenda kuoga wanatucheka, wao wanavua, wanaenda wanaoga mpaka kule kwa madada, wanatucheka. Alafu mimi najiuliza hizi ni nguo mama amefanyaje? Ndo amenunua amewapa. Ule moyo wa mama niliuadapt sana. Nilipenda sana. Ilifika hatua mama alikuwa ni mshauri sana. Alikuwa ni mtu akikushauri anakuambia ushauri wangu na ushauri ni wewe mwenyewe. Mimi kuna wakati nahubiriji vitu ambavyo si vya kwenye Biblia lakini vya mama yangu. Jinsi alivyokuwa anaishi. Love your mom, love your dad. Pende mama yako, pende baba yako. Kwa hiyo usijaribu kugombana na mama yako. Mzazi wako hata kama ni mchawi, mwache. Wewe mwache tu. Usigombane naye. Mzazi wako hata kama ni mlevi anakuja analewa, analewa, wewe mwache na ulevi wake. Mwache. Watu wa Mungu, mzazi Mungu ndo aliona vyema mpitishe wewe uje hapa duniani. Na maana alikuwa na vitu vikubwa sana juu yako. If your dad, kama mama yako yuko hai, baba yako yuko hai, shukuru. Mambo mengine tu yale maovu akikushirikisha ndio yaepuke. Lakini wewe mfanyie kama mzazi, mwache. Asikwambie kunywa pombe na wewe kanywa, a a. Wewe mshirikishe, asikwambie bwana nenda nje na wewe kaenda, a a. Mpe tu, msaidie kama mzazi. Usikose shukrani kwa wazazi wako wa kimwili. Eti kadada kambinti kanatukana na mama yake. Eti anatukana na mama. Hey, ujasiri gani unaupata huo? Mimi leo nikimwona mtu ambaye ni baba tu, ambaye ni wa nyumbani, na mheshimu sana, nampenda kama baba. Maana nakuwa na hamu ya kutamani mpate baba. Nakuwa na hamu ya kutamani mama, nakuwa na hamu. Na maana sisi leo hii tunafanywa kuwa wazazi mpaka wa kimwili. Na hata mimi pia natamani nimpate mtu ambaye nimfanye awe mama yangu, baba yangu. Natamani wa kimwili. Nawaambieni kwa natamani, naangalia nani ambaye ataelekea. Usikose shukrani kwa wazazi wako wa kimwili. Eneo lingine ambalo hutakiwi kukosa shukrani, wazazi wako wa kiroho, usikose shukrani kwao. Mzazi, mchungaji wako, baba yako wa kiroho, usiwe na moyo mgumu kwa ajili ya wazazi wako. Nina mwanangu mmoja amenifuata jana, anafika ofisini anapiga magoti analia. Analia. Naambia kwa nini unalia mwanangu? Anambia baba, we si baba yangu wa kiroho tena, we ni baba yangu wa mwilini. We ni baba yangu. Baba, sijui nifanye nini tena kwako, we ni mzazi wangu.
Nashukuru Mungu kunipa baba wa kiroho mwenye utu. Akaongea hivyo. Huko ameniletea mashati, ameniletea masoksi, ameniletea na hela yake ya kunibariki. Akapiga magoti akasema, nachohitaji kwako, unahitaji baraka zako baba. Kama ninakukosea ama niliwahi kukukosea ama nilikukosea, baba naomba unisamehe. Leo kuna watu hawaoni shida eti kumjibu mchungaji vyovyote vile bwana. Kuna mtu yani haoni shida kuongea chochote juu ya mtu wa Mungu. Hiyo wokovu ushabadilika. Mimi na baba yangu wa kiroho aliwahi kunifungisha mimi kwa ajili tu ya kutengana kihuduma, ikamuumiza, aliniletea defender kanisani. Nani shakumwambia hichi kitu anafahamu? Kailetea defender. Ala, na defender naenda tena kwa ni Jumapili. Baba alinifungisha ndoa mimi na huyu mke wangu. Nikaangalia mzazi, nikasikia kuumia nalia, lakini naogopa ni baba. Moyo wangu unaumia, nasikia hasira, lakini nikiangalia naogopa ni baba. Kanifungisha ndoa, nimekaa na yeye, amenilea. Naogopa kufanya chochote. Baadaye nazaminiwa Jumatatu, napambania haki yangu. Na tunaenda kwenye umoja wa makanisa Mwanza hapa. Wanasimama ambia huyu mtoto mbona muonea, iko ana haki. Kwa sababu ni baba naogopa. Namwambia baba, niambie unachokitaka. Niambie unachokitaka nifanye. Naogopa sijibishane naye jamani. Hivi nyinyi ambao uko tayari mchungaji wewe unamtukana, unamuongelea, unamsingizia, unajua unaweza kaongea chochote, how comes you? Kuna watu wengine mnalaana ambao mtafanikiwaga maisha yote. Mimi baba naweza nikampigia simu nikamuita hapa na akashuhudia haya mami naongea. Tuko kwenye kikao namwambia baba, what you want I'll give you. Chochote unachokitaka nitakupa. Akaambia nataka mavyombo, chukua. Nataka viti, chukua. Nataka nichukua. Nikampa vyote. Kina Daudi hao, baba nikamwambia acheni naye. Huyo ni mzazi, mwache. Huduma ni mimi, tutainuka. Baada ya hapo tukanunua hapa, tukaanza kujenga hapa. Huyo baba yangu wa kiroho ambaye nilifungisha mimi na akaniweka jela, akasingizia maneno kwamba nilikuwa nataka kusije kumuua. Lakini sikuona shida, ni mzazi, sikujibishana. Leo hii ananiita kwenye mahitaji yake, ananipigia simu. Kipindi cha mkutano wa mitume na manabii ilifanyikia hapa Umoja wa Makanisa Huduma tano. Wakaja hapa, alikuja, alivyokuja, do you remember that? Nilimpokea, nilimwambia huyu mzee mpokeeni huyu. Lakini kuna baadhi ya watoto hapa wanaelewa kilichotokea, lakini nikawafunga midomo yao, kaambia huyu ni mzazi wangu, mpokeeni. Wakampokea. Chakula tunapokula chakula hapa, nikamwambia hatakiwi kula chakula hapo, mpelekeni ofisini ale chakula ofisini. Alikuja ofisini, chakula anakula ofisini. Alivyotaka kuondoka, namwambia Benita, finance, toa shilingi 20,000 mpe baba ya mafuta aondoke. Akatoa 20,000 akampa baba, akaenda. Baba ambaye amekuweka ndani, baba ambaye alitaka uharibikiwe, lakini kwa sababu ni baba wa kiroho, najua kuna sehemu ya mbingu ameishika kwa ajili yangu. Nilitulia. Ameozesha kijana wake, amenipigia simu, wewe ndio kaka mkubwa, tunakuhitaji uje, maneno ya kumshauri mtoto wewe ndio utakayetamka, njoo. Mimi na mke wangu ambia twende. Usiku tukaenda, anaishi wapi? Kiseke. Tukaenda usiku, sherehe imefanyikia nyumbani, nikatoa maneno pale, nikaongea, nikaongea, tukakumbatiana. Baba leo hii kila kitu naongea naye, na baba naongea, akiniambia Morris nina shida kitu fulani, sawa. Morris leo amenipigia simu, Morris nataka nifanye harambee ya ujenzi mwezi wa 12, wewe ndio utakuwa msemaji mkuu, wewe ndio utatamka na wewe kitu. Nikamwambia sawa baba. Yaani mimi ni sawa baba, ni baba. Kanisa lake na langu, la kwangu ni kubwa na ni zuri zaidi yake, lakini namnyenyekea, is my dad.
Lakini wewe mtoto ukimfanyia baba kitu, eti wewe unakuwa na mdomo. Kuna watu wengine mbingu haitawakubaliki kamwe. Wewe huwezi ukamdharau baba wa kiroho. Huwezi ukanena tofauti kwa baba wa kiroho. Huwa na shukrani na baba. Unakuja hapa kwangu leo, nimekulisha, kuna mahali nimekutoa, kuna mahali nimekusaidia, kuna vitu nimekufungua, kuna neno maarifa nimekupa, nimekufungua. Leo hii ni wa muhimu kwenye maisha yako. Sikia niwaambie ni kitu. Kwenye maisha mtu ana baba aina 10, mtu ana baba 10, baba 10. Na zaidi na tena mimi huwa naongeaga hivi, mimi ni baba mwenye asili ya ubaba. Maana Biblia inasema hivi, usimuite mtu yoyote baba duniani, bali yule ambaye roho, yule ambaye yuko mbinguni. Inamaanisha kwamba roho ya ubaba huwa inatokaga mbinguni, ndio inakaa kwa mtu. Sasa mimi ni baba, roho ya ubaba imekaa ndani yangu. Kama amenifungisha, kuna mtu ni mchungaji lakini hana roho ya ubaba, lakini kwa sababu tu amenifungisha ndoa, amenilea, na mheshimu kama baba. Roho ya ubaba mimi imekaa ndani yangu. Ukija leo tu kwangu mara ya kwanza kama mtoto, nitakupokea. Sikuangalii kama mshirika, mimi nakuangalia kama mtoto, nitakuongelesha, nitakuombea, nitakufazi vizuri na kubeba. Sasa usinichukulie kawaida. Ujua huyu ni mzazi, Mungu amemuinua sasa kwa majira yake kwa ajili yangu. Hata kama unanizidi hela, na huwezi kunizidi hela, maana mimi mbingu inanijua tu. Hata kama ukoje, ujua tu ni majira Mungu amemuinua huyu kama baba yangu. That's why don't make mistake. Usifanye makosa kwenye maisha yako. Majira ya Mungu kuinulia baba, wewe unampokea kama rafiki tu, unampokea kama tu kachungaji. Hey! Sinaona mnavyokaa kimya, mkae tu kimya. Halo, majira ya Mungu ikifika kwa hivyo anakuinulia baba. Ujue tu hapa kuna kitu Mungu ameinulia baba huyu. Unapokuja kanisani mpokee kama baba. Pokee baba yako. Baba yako kwa nini akuombeombe? Kwa nini baba aombe? Siwe na macho tu, nifanye kwa. Unajua kuna baraka ya Mungu na kuna baraka ya baba. Hivi ni vitu vitambue. Kuna kupokea baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu inakudhibitisha, baraka ya baba inakufanikisha. Natoaga mifano watoto wawili, mwana mpotevu pamoja na Yakobo. Yakobo alienda na baraka ya baba akabarikiwa. Mwana mpotevu alienda bila baraka ya baba. You need my blessing. Unatakiwa ukifika ujue huyu ni baba. Usiruhusu mtu yoyote anayemnena baba vibaya na wewe ukamsupport. Mkazie meno, mfungie upepo wa kusi. Unajua upepo wa kusi, mfungie aka, mfanyie hivi. Na mtu mmoja aseme amen. Usikose shukrani kwa baba zako, baba yako wa kiroho. Hivyo nafikiri mimi ukiniletea tu hata socks ya 1000, wewe unafikiri mimi nitakuonaje kwangu? Ukiniletea hata wangapi wanajua kwangu? Na hata kama ukijua kwangu, ushakuja na kilo 1 ya sukari. Sijiombei na kufundisha baraka ya baba. Mimi naishi tu. Je, ukinishonea suti ukaniletea, sitafana nikakushukuru wewe. Na nikakubariki, sio shukuru, nikakubariki. Ukipima kiatu changu tu ukakiangalia ukapita kwa nani ujue namba ngapi ya baba anavaaga 45, ukaenda ukanunua tu ukaleta, sitaki vaa. Mimi na ushangaa una watoto wengi lakini hawapokee baraka zako mpaka mwaka unaisha hakuna mtoto ambaye ameshakununua hata singlet tu, hata juice hamna. Ni nini? Ni kukosa fadhila shukrani kwa baba. I want to bless you na kufundisha hayo ili uelewe. Sehemu nyingine ambayo hutakiwi kukosa shukrani. Au umeshachoka ukikosa hizi maeneo, eneo nyingine ambayo hutakiwi kukosa shukrani kwa watu wa baraka kwenye maisha yako, wale watu ambao wamefanyika baraka. Unajua mtu wa baraka ni tofauti na mtu aliyekusaidia. Watu wa baraka ni watu gani? Watu wa baraka ni watu ambao walikuwepo pale na wewe wakati wa shida zako. Oh my God, on to this. Nataka kuongea hichi kitu. Wakati wa msiba wako walikuwa na wewe. Wakati wa kulia kwako walikuwa na wewe. Wakati wa sherehe yako walikuwa na wewe. Wakati wa furaha yako walikuwa na wewe.
Wakati wa shukrani yako alikuwa na wewe. Ni watu wa baraka, they are all together with you. Usikose shukrani kwa watu. Kuna watu wa baraka, wakague na uangalie wajue. Kuna mtu ukimpigia simu ataipokea haraka na atasikiliza, atakuja. Kuna mtu ukimpigia simu anaanza kujiuliza mara mbili, yani huyu mpaka aje apokee huyu, yani huyu, yani mpaka aje apokee, si wa baraka kwako. Kuna mtu ambaye ukipiga simu yuko tayari, hata kama ikikuta miss call atakupigia. Ni mtu wa baraka kwako. Ukimuona unafurahiwa, ukimuona unabarikiwa, anakutia moyo. Ni mtu ambaye anakutia moyo, ni mtu ambaye anakusaidia, anakuongoza, anakusaidia mawazo fulani. Ni mtu wa baraka kwako. Usikose shukrani kwa mtu wa baraka. Ni nani? Utashangaa kwenye maisha mtu anaga mtu wa baraka. Don't miss that. Mtu ambaye wakati unalia alikuwa na wewe. Nani mtu wako wa baraka? Sehemu nyingine utakiwa kukosa shukrani. Usikose shukrani kwa watu wanayekusaidia. It means that mtu anayetoa cha mfukoni anakupa. Anayetoa hela hii hapa, anayetoa 2000 hapa, anakununulia nguo, anakufanyia kitu. Don't miss thank you for that money. Usikose shukrani kwa watu bwana. Unajua si rahisi, unajua mwanadamu kutoa cha kwake akupe wewe si rahisi. Ukiona akili yako fikiria, shukuru huyo mtu. Ambao unajua leo kuna watu duniani leo, na naweza nikaanza kuuliza kuanzia huyu mpaka huyu, nikuulize una watu wangapi ambao ukiwapigia simu ya shilingi 2000 wako tayari kukusaidia? Utashangaa hata mmoja hana. Una watu wangapi wewe ukiwa na shida 10,000 utampigia simu moyo wake uko tayari kukupa? Una wangapi? Sina. Una watu wangapi wewe? Una watu wangapi wewe? Hivi naeleweka? Hao watu hawakuagi, si rahisi. Ukimwona mtu ambaye anatoa 2000 anakupa, anatoa 10,000 anakupa, usikose shukrani kwa huyo mtu. Usikose moyo wa shukrani kwa huyo mtu. Acha kuchukulia maisha ya asili ya binadamu. Kuna mwingine mtu anambia mimi ni maskini jeuri, usinitishie kama shilingi 100 kako. Unajua kuna watu I don't understand these people. Ushakasikia watu hivi? Sasa aninyanyasie kwa sababu ananipaga 2000. Kwa sababu tu unanipa 2000 kako ndio unanyanyasa. Usinyanyasie yako bwana. Kama ni hela yako hii hapo chukua. Kuna watu wanarudisha. Ukiona anairudisha hivi chukua. Na uichukue na uifunge na umkemee na uachana naye. Ni mbaya huyo, atakuua. Asiyeheshimu unachompa anakuambia chukua, usinisimangie kahela kako. Huyo atakuua kesho. Mbaya. Aheshimu unachompa. Mtu anaheshimu ambaye anachopewa na mtu. Maana kilikuwa cha kwangu, sasa nimekupa wewe. Ina maana nimekosa mimi, nimekupa wewe uwe nacho, mimi sina. Shukuru kwa maana kilichokuwa kwangu hakijapungukiwa chochote. Nani anatosheka na hela? Au mpo hapa? Lakini kwa sababu tu nimekupa, mtu anakupa 2000, ukiona mtu anakupa 10,000, 50,000, yaani huyo hata kama achana tu na hata kama ni mume wako anakupa 100,000, mpige magoti sana. Kuna watu wapewa hata na wamezaa hata 50,000. Waliolewa wainue mikono juu. Nitakuwa nimechokoza kesi hapo. Waliolewa wainue mikono juu. Nani ashapewa na mume wake 100,000 yake? Yaani sio kwamba ya matumizi ya watoto. Yako 100,000 yapo. Yako 50,000 yapo. Yupo. Kama ushapewa huyo, mshukuru kabisa. Mshukuru, mshukuru maeneo yote kabisa. Najua naeleweka ninachomaanisha.
Mshukuru maeneo yote. Inua mikono juu. Sema nakataa asili ya binadamu. Sema nakataa asili ya binadamu isikae ndani yangu. Sema nakataa ile roho ya asili ya binadamu isikae ndani yangu. Sema nakataa. Inua tu mikono yako dakika tatu, muda wangu umeniacha, lakini I want to help the people here. Kuna watu mume wako anaficha hela, anaficha, hataki ujue hata ameziweka wapi. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile roho ya asili ya binadamu inayezuia tusifanye makuu, inanizuia nisiendelee, naitoa nafsini mwangu, naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo. Moja, sema naitoa. Moja na moja, mbili, tatu, moja, mbili, tatu, sema naitoa leo. Toeka, toeka, yayuka. Sema mimi asili yangu ni mbinguni. Sema mimi asili yangu kabisa ni mbinguni. Sema tena, mimi asili yangu ni mbinguni. Asili ya dunia isinikamate, asili ya dunia isinifunge, asili ya dunia isinizuie nikashindwa kubarikiwa na Mungu aliye hai. Sema hiyo roho ya asili ndani yangu kama binadamu naiyayusha leo, naitoa leo, naitoa leo. Sema yayuka, chomoka, yayuka, chomoka. Ongea kwa sauti, sema yayuka. Hebu simama, sione kama unanitia moyo. Reketeke rabosha na mama. Hebu simama kwa mtu wa rohoni. Inua mikono yako juu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile roho ya asili ya binadamu inayonizuia nisipokee yale ya rohoni, ninayayusha leo, ninayayusha leo, ninayayusha leo, naing'oa leo, naichomoa leo ndani yangu. Sema fire, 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 fire. Sema fire. Pori na raboshe keterereboshapa. Pori na maisi kanisa la mwilini, hapana. Ili kanisa la rohoni la watu ambao lazima waende mbinguni, lazima wainuliwe. Mungu Yesu akamwambia Petro, tutabarikiwa hapa duniani mara 200 alafu na uzima wa milele. Lazima ukiwa hapa duniani kama mwanadamu ubarikiwe mara 200 alafu na uzima wa milele ya yako. Sema kila roho ya asili ya binadamu inayonizuia nisibarikiwe mara 200 na yayusha hiyo, na ichomoa hiyo roho, na iteketeza hiyo roho. Sema chomoka, yayuka, toweka, fire, fire, fire. Kila roho ya asili ya binadamu inayonifungua, inayonifunga, inayekataa nisibarikiwe, nisimilikiwe, sema na yayusha leo, naiteketeza leo. Say fire, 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 fire. Sema moto, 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 moto. Sema kwa sauti, moto, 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 moto. Rapa rabo shekete rebo shapa. Ina mama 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 mama. Ekapa shapa. Sema moto, moto. Ile nafsi ilikamatwa, ile nafsi inakaa ndani na izuia. Nataka leo urudi asili yako ya mbinguni, zile baraka za baba yako wa mbinguni